Yaani ndugu yangu nakwambia mwaka 76 wakati hii michezo tunacheza kule Bukoba Kaitaba.
Eh. Eh.
Aya, nilikuwa nacheza mimi na Mwalimu Nyerere.
Ah?
Aya, labda labda. Mimi Mwalimu Nyerere mshikaji wangu hivi. Sema ndio hivyo tumeondoka, mimi ameniacha.
Sasa mbona mkuacha? Kwa nini wewe usindaye muondoke wote?
Sasa si unajua kule nani anaanza kucheza? Ndio ushacheza?
Mimi nishacheza.
Haya, twende kazi hapa.
Ah, na kufunga.
We unaanzia wapi? Hapo utoki.
Ah, subiri tuone.
Na kuona tu unasukuma.
Mimozio nishapewa mke Unguja. Kwa
Hivi unajua ule wimbo wa taifa, Mungu ibariki Tanzania. Pam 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 pam. Ule wimbo wangu na mimi ndo nilitunga.
Ah? Acha utani we. Unavyopenda sifa kwani mimi sikujui vizuri.
Yaani ule niliutunga kwenye mwaka 64 hivi, mwaka 64.
Kula hapo nguvije 10.
Nakula. Okay, nakula. Mwaka 64 ndo nikatunga ule wimbo.
Yeah.
Nikampelekea idea Mwalimu Nyerere, akasema huu wimbo mzuri. Akaniambia nimtafute mtu mmoja anaitwa Bibi Titi.
Ah?
Ah, wewe hujazaliwa kipindi hicho.
Sasa hivi unakumbuka kama ule mwimbo gidi gidi gidi? Mimi hapa ndo nimeimba.
Kiti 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 kan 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 kita kita kan kan.
Eh, hiyo nimeimba mimi ile pale.
Huko ni kuishiwa idea huko.
Sio kuishiwa idea.
Mimi ndo nakwambia.
Ili ni goma si hatuimbi ili mradi tunaimba burudani.
Yaani huko mnakoelekea hata mkasema magimbi na viazi kitu gani kina mizizi, tutasikiliza tu.
Na nakufunga, nakufunga, nakufunga.
Sawa.
Sasa.
Ndugu yangu bwana, mimi nina jambo moja linanisumbua sana. Unajua sikukuu inakaribia
Ah, najua kesho kutwa tu hapo.
eh? Sikukuu sasa. Mke wangu anataka nguo ya sikukuu. Na kama unavyojua na watoto 7 wote wanataka nguo za sikukuu juu mpaka chini. Na mimi sina hata 100. Sasa sijui mwenzangu unanishauri kitu gani?
Ah, mimi nafikiri nina la kushauri. Mwenyewe mke na wake wawili. Alafu na watoto 6. Wote wanataka nguo za sikukuu.
We, acha utani.
Eh, wewe acha tu. Hatari, hatari, hatari.
Sasa tufanyaje ndugu yangu? Mimi kila nikijaribu kufikiria naona akili yangu inanitegea.
Kula hii bwana.
Nakula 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 nakula.
Akili yako nakutokea.
Sana.
Mimi mwezi hapo nishaishiwa mipango hata sijui nifanyeje.
Sasa mimi nafikiria kitu kimoja.
Eh.
Sika kuna watu wanatusikia. Maana sasa hivi ukipata idea watu wanaiba.
Ah, acha.
Wewe si una hela.
Mimi sina hela.
Na mimi sina hela.
Ndio.
Sasa hapa tufanye kitu kimoja.
Eh.
Kama inawezekana twenzetu Lugalo. Tu tukafanye fujo Lugalo jeshini pale. Tunaingia pale tunaleta fujo, tunaambia nyinyi wanajeshi nyinyi ni mbwa, chenzi, kaa chini.
Huo moto mwingine huo.
Ah, hii ni idea.
Ah, ni idea yako.
Hii yani kwamba ikatokea labda tumeleta fujo atatukamata.
Eh.
Tutachezea kichapo pale mpaka tuje kutoka.
Eh.
Sikukuu imeisha.
Ah?
Tunakuwa tu
Kumbe kweli eh? Kwa tunapigwa mara moja tumewekwa ndani.
Sasa kwa mfano sikukuu imeisha, watakudai hela sikukuu?
Ah, ni dai.
Watakudai nguo?
Una akili kweli sometimes. Yaani ndo mimi sijuti kuwa na rafiki kama wewe.
Sukuma, we sukuma. We sukuma, zamu yako ni siku ya kusukuma.
Sijuti kuwa na rafiki mzuri kama wewe.
Mimi nakwambia usijutie.
Mimi sijuti ngo na kwa jinsi
Hivi unajua hata yule mke wangu ule nilichukua kwa mkopo.
eh?
Nimekopa mpaka leo sijarudisha.
Mimi mwenyewe nilitapeli.
Ulimtapeli mke wako?
Nilitapeli mke wangu nikamenda kulipa mali kumbe sikumpa tena.
Sipati picha ndugu yangu, wewe ungekuwa mwanamke sasa hivi ungekuwa wapi?
Unanitukana.
Eh?
Unanitukana.
Sasa story tu za kijiweni.
Ah, sasa stori gani hizo za kuniambia mimi mwanamke ungekuwa wapi?
Ah, basi niulize mimi ningekuwa mwanamke ningekuwa wapi sasa hivi?
Wewe ungekuwa kuku sasa hivi ungekuwa wapi?
Ningekuwa kuku.
Eh.
Ah, na sikukuu hii nishachinjwa sasa hivi.
Nilijua unasema hivyo.
Ila ningekuwa mwanamke sasa hivi ninavyokuambia namsumbua tu mpenzi wangu. Baby nataka hela ya kijola. Baby nataka hela ya nguo sikukuu. Yaani ningekuwa mwanamke sikukuu hii mpenzi wangu angekoma.
Alafu bebi wako ndo ungekuwa mimi. Ungekuwa nakugia kila siku.
Yaani wewe ungekuwa mwanamke ungekuwa unanipa kila siku.
Ah.